Jaribu kukimbia, slippers zikateguka, nikaanguka chini. Nikaamka nikakimbia kimbia, nikastukia kimefika na kimenichota kaa kimeenda.
Gitau was rescued by neighbors who rushed him to hospital.
Saizi ameluzi mpaka masomo ambayo imesomwa na wale watoto wengine. Unashindwa sasa utamfanya nini? Ako kwa boma, inabidi sasa akae akiponyesha hiyo jeraha. Sasa tunashindwa tutafanya aje na hawa game park, na sisi ni mashamba tumenunua.
Joseph Mokua escaped death by a whisker as the lone buffalo crossed his path in the farm. Other residents terming such encounters as a new norm.
Alipita hapa mpaka mimi nikastuka. Hata mimi nitafuta miti ya kupanda hapa. Kwanza unajua ni nyati ya ndume yule ambaye ametengwa na wenzake, so ako na chuki na kisirani.
Hasa sasa hiyo inakuwa ni hatari kwa maisha yetu. So kama serikali wanaweza kutusaidia hapo, at least watakuwa wameokoa maisha ya watoto wetu pamoja na sisi.
Apart from buffaloes, hippos are also said to be a threat to the residents. The animals wander into the estates in search of pasture, especially during the dry season. The electric fence around Lake Nakuru National Park is not in good shape anymore due to damage caused by rising water levels and entry points created by illegal fishermen, allowing wildlife into residential areas.
Nyati zenyewe ndizo zimeharibu, kwa sababu wewe mwenyewe huwezi enda kugonga hiyo fence, iko na stima. Fence ikiharibika, kuna maintenance officer wenye wana maintain, wanaenda round hiyo wakiangalia kwenye nyati ziliharibu usiku, wanatengeneza, wako wapi? Na tena hata kama imeharibiwa na nani na nani, mnyama akitoka nje ataumiza watu. Hiyo ni wajibu wa KWS kuhakikisha ya kwamba wametengeneza, ama wakuja wakae hapo mpaka itengenezwe. Wako wapi?
The residents are now calling on the Kenya Wildlife Service to find a lasting solution to the escalating human-wildlife conflict. Ken Gachuhi, KTN.